Leo nataka tumzungumzie bwana mmoja anaitwa Anthony Edwards, au aka yake anamuita Ant-Man, au simply Ant.
Mhm. Mhm.
Anthony Edwards yeye ni mcheza kikapu na anachezea Minnesota Timberwolves NBA hapo. Ni bwana mdogo janki tu, ana miaka 23. Anaelezwa kuwa na watoto watatu kwa kila mtu na mama yake. Sasa huyu bwana mwaka 2023 alisaini mkataba wa miaka 5 na hawa Timberwolves.
Mhm. Mhm.
Ile 5 year contract yake ilikuwa worth dola milioni 244 ambazo sasa 244, 244 US dollars.
Mhm. Dola milioni za Kimarekani. Mhm.
Yeah, mkataba wa miaka yake 5 na Timberwolves. Na hizo pesa ni sawa na bilioni 646 za Kitanzania.
Mm.
Sasa bwana aliingia kidogo kwenye mgogoro na mmoja kati ya wazazi wenza. Sawa. Sasa kwenye mgogoro wake yule bwana akaona ili tusisumbuane masuala ya child support, kwa sababu hapa kelele zote hizi ni child support tu.
Ni ishu mzigo. Ishu mzigo.
Ami mnasumbua watu kwa sababu ya child support.
Tunawekaje sawa? Ehe.
Ndo Anthony Edwards kaona sasa mimi sitaki hizo huo usumbufu huo, sitaki mimi.
Mbanga zima hilo.
Jamaa akaamua kulipa child support ya miaka 18.
Halo. Yaani mpaka mtoto atakapokuwa mtu mzima.
Ambayo nzuri hiyo.
Ambayo ni dola milioni 1,080,000.
Kwa hiyo kwenye ile 200 akachomoa moja pale, ni sio kesi.
Akaona sio kesi kwamba sasa mimi nakulipa ya miaka hiyo 18.
Yaani ni tone kwenye bahari. Jamaa kachukua dola milioni 200.
Sasa akili kwa kichwa kwa mama.
Sasa ambayo sasa ni sawa na bilioni 2.86 za Kitanzania kazilipa kwa
Ndio, ndio.
Bilioni 2.
bilioni 2.86.
Aendeleze biashara, ataziweka zikae tu.
Sasa maanake hapo mimi naye tusipigiane kelele kwa sababu
Mhm. Hamna tena masuala ya kuulizana.
aliambiwa child support, aliambiwa awe analipa dola 5,000 monthly.
Mhm.
Yani kwa monthly inabidi alipe dola 5,000 kama child support.
Kwa akaicalculate kwa miaka 18.
Akaicalculate kwa miaka 18 akapata itakuwa ni dola milioni 1,080,000. Sasa hii tusipigiane kelele ya child support, maana
Mama mtu naye angenyoosha tu miguu akaweka juu.
nikikulipa for 18 years, maana yake ndani ya miaka 18 wewe ni mtu mzima, hatutakuwa tunadaiana child support. Kwa mwamba kaipiga up front.
Kwa mtoto hana shida nayo wala nini?
Yeye masuala ya mtoto usimwambie. Yeye ataonana naye atakapotaka yeye, kama yani ni mtu fulani naelezwa ambaye sio mtu sana wa masuala ya watoto, bado ujana maji ya moto, 23 years, afu kajipatia mtonyo wa kutosha. Kwa hiyo yuko katika hizo stage, ana watoto watatu na kila mtoto na mama yake.
Do.
Maisha. Kwa hiyo huyu aliyeleta kelele za child support na nini, akaambia bwana wewe child support dola
Ndio huyo katulizwa.
Wengine wanaendelea kama kawaida.
5,000, kila mtu anakula mpango wake. Kwa huyu kwenye mahakama akaamua bwana child support ni dola 5,000 monthly. Kwa mwamba akamwambia mimi nishapiga mtonyo mzuri tu hapa. Kwa hiyo tu calculate dola 5,000.
Akaiweka mara zote.
Akaweka mara miaka 18, ukizidisha kila mwaka na miezi 12, ukipiga hesabu hapo toto unayoipata, alafu akapiga mara hiyo 5,000, maana yake ni
Hajaongeza, hajapunguza.
tuongeze tupunguze vipi? Kuongeza atakuja mengine, lakini kwanza maana yake mimi naye hatuna tena kelele.
Tumalizane na hilo swala yeye.
Usiniambie tena mambo ya child support au mengine, nitakuwa ni mimi sasa kwa hiari yangu kuongeza na kufanya mambo mengine. Sasa watu wanajiuliza.
Kwa hapo zikiwemo school fees na kila kitu.
Sasa hapo ndo watu wanajiuliza, je, baby mama hii dola milioni 1 ishaingia?
Hajaipeleka bado kwenye matumizi.
Naye alipe ada kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba.
Hajaipeleka bado.
Yani okay, labda kwa sababu taarifa hazija clarify zaidi kama itakapofikia stage ya ada na mambo mengine.
Mhm.
Ya, labda anaweza akayachukua huko mbele, lakini watu wana mashaka. Hii dola milioni 1 hii itaenda kweli kutokana na mahesabu itafika miaka 18 kweli?
Sasa kwani sasa unanipangia tena hiyo ifike? We hiyo jukumu. Wewe ushanipa kwamba nilee mtoto. Mengine achana nayo, nikifanyia biashara ikuhusu naendeleza.
Okay, fanya biashara
Biashara
Naiweka hela ikue ndani.
sawa.
ikifeli.
Sasa ikifeli au ni mengine. Sasa nitakuwa nimeweka tu ndani hela jamani, haizalishi chochote.
Ikifeli maki unamrudia nani sasa for child support?
Nitapambana mwenyewe.
Okay, utapambana.
Milioni 2 kafeli biashara, bado hela imeisha. Haiwezekani wewe naye.
Wasafi Soap, usafi kama wote. Kama wote.